Kabla sijaanza kufundisha, hela za tuisheni ziko wapi? Mnataka kusoma masomo ya ziada kwa mazoea eti eh? Na vichwa vyenu mnavijua kabisa kwa uelewa. Asubuhi dafu, mchana nazi kabisa zimeshakomaa, hazielewi mpaka ziungwe kwenye mchuzi. Hela ziko wapi?
Mimi mwalimu nakudai 200 yangu ya jana.
Kwa nini haukuomba jana? Kuona mimi nikienda kwenye usafiri nipande jana, au sio? Kama huna hela nyanyua hiyo kaptura kama imeshona na kipofu nje, nusa nje ya kwenu.
Basi nayo nyingine.
Ah, ulikuwa unatikisa kiberiti. Unadai mwalimu wako 200. Mimi elimu nayokupa ina thamani ya 200. Kenge wakaki wewe mwenye mkia wa mbwa mla mihogo shambani. Mwenye wengine hela zangu zipo hazipo?
Zinazo.
Sasa muda wa kutoka ni kuombe hela unipe sura ya huruma. Nitakusukuma na teke mara sio kukupiga. Nitahakikisha unapoenda kutulia kisoko kinachimba kishimo ukutani kwa kishindo. Na hivyo visoo kama vimepachikwa juu chini. Yaani akili zenu zimelala, ujinga umeamka. Na mwaka huu nitawakomesha, nitawaonesha moto. Nitawapiga na hela nawafumua na hela mtatoa vile vile. Sasa mwenye akili sana asije tuition. Hakikisha anapata nafasi za 10 za juu. Sasa we mwenye akili sana usije tuition, upate 41, wewe sio 20, wa 35, 45 sijui kikosi, mimi nitakuwa 32 chekelea. Nitacheka na migongo yenu na fimbo za migongo mpaka muone chini ya dunia kunafananaje. Wazazi wenu wanatoa hela, nyinyi mnakuja hapa kunyang'anyana barafu. Kweli siku ya mtihani mjaze maini ya mamba, nitawaonyesha.
Mwalimu, muda unakaribia kutoka, jioni inaingia afu hatujasoma.
Wewe ndo mwalimu. Unajua nimekadiria kwa muda gani? Hata kama mkitoka saa 2 usiku mna faida gani za kuwahi makwenu? Vichwa viko sawa kabisa kwa nje, ila kwa ndani akili zimeenda faraga. Haya, wewe unaiwahi nyumbani. Kiporo kwa Kiingereza kinaitwaje?
Kipololos.
Kiporo nyoko, kipololosi. Hicho Kiingereza cha babako alichokiandika kwenye kamusi ya nyumbani kwenu mnaoisoma eti kujifanya unajua kila kitu, kumbe bado. Na wewe Gaude, samaki anatoa mayai mwisho mangapi?
Nahisi 12.
Kawa samaki wa kiha. Maana kidogo muha akijisikia kuzaa angalau kidogo anakuwekea 12 mezani. Tena unahisi. So wewe aliyekwambia elimu ni hisia ni nani? Elimu ni akili, hisia peleka kwenye mapenzi huko. Shenzi kabisa na miwani yako kubwa, umekaa mbele kumbe huoni kila kitu. Kwani macho yako hayaoni nini?
Macho yangu yani
Hata kama unaonea kiuno, jibu ulichoulizwa. Kiuno chako si kinaona kimevaa miwani. Haya, we huoni nini mpaka uvae miwani?
sioni mbali.
Kwa kuwa mimi nafundisha Maka, wewe uko Madina. Hapo ni hapa nilipo si hatua mbili. Wewe ukifika hapa ufiki. Kwa hiyo ina maana wewe hapa ukivua hiyo miwani huoni hata ubaoni hapo.
Naona.
Kwa hiyo sasa hivi umevaa makusudi ili ulivunje wape hasara wazazi. Ndio hayo nilikuwa naongea hapa. Mzazi anauza kuku 30 aje asomeshe kuku mmoja.
Mwalimu Yombo, mbona nasikia unafokea wanafunzi muda mrefu hivyo jamani? Sio hapo tuisheni.
Kwa hiyo yanakuhusu. Umechoka kutongozwa eti umebanishwa ofisini huko, unakuja kazi kuja kuingilia mambo ya watu. Na siku nyingine katafute guest. Ofisi sio sehemu ya kuzinzikia. Hivi vichwa bila vitisho vitaenda. Mnavijua, mnavisikia. Hata ukikaa nyumbani unapata pressure ukiwakumbuka. Ushaona wana felifeli ovyo kama darasa lako. Unaingia darasani mwili unafundisha sketi na potosha. Wanafunzi wataelewa saa ngapi? Tena mkome kuniingilia, kila mmoja afundishe kwa matakwa yake. Hatujalazimishwa kusoma. He he, hii huduma kila mmoja atoa kwa mapenzi yake na walimu wetu tuliochagua kusoma. Kama unataka kelele ungesoma udaktari au zea. Na nyie toeni homework nisaishe niondoke. Mshasoma somo la dunia. Haya, wakati mnakusanya madaftari, Montes, kusanya daftari na hela. Hela ya kitufe usichanganye na daftari lake, weka pembeni, tavikagua mwishoni. Usichanganye hela yake katoto kadogo kachuma ulete yako.